Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord, church. Bwana Yesu asifiwe. Are you happy in the Lord this morning? If you are happy, can you clap for Jesus? Piga kelele kwa Yesu jamani. Wacha niseme majina yangu, naitwa Esther Mbugua. Wengi wananijua, naitwa Mama Mumbi. Ni wangapi wananijua mahali hapa? Tuwapigie makofi. Na wewe ambaye hunijui, nimesema majina yangu. I'm Esther Mbugua. I am saved. I do fellowship at Worldwide Isebania under Bishop Aden Ari. Today, I decided to come and visit you to see how you praise God. And I have seen how you have been praising God. Nimeona nyinyi ni watu wangwana sana, watu wa nguvu. Ambia jirani yako unapendeza ndani ya Yesu. Mwambie anapendeza. Siku ya leo tuko na furaha, si ndivyo? I want to fellowship with the few minutes that I was given. I want to share the word of God. And we are getting the word of God in the book of Isaiah. Tunapata neno la Bwana katika kitabu ya Isaiah 49. If we are there, we can proceed. We are getting the word of God from the book of Isaiah chapter 49. And my message this morning, I want to say that God should not forget you. Ambia jirani ya kwamba Mungu hatakusahau.
Mungu hata.
Nataka nikwambie kwamba Mungu hatakusahau. Haijalishi ulipitia shida gani mwaka uliopita. Haijalishi ulipitia mateso gani mwaka uliopita. Haijalishi watu walikudharau kiasi gani mwezi ambao uliopita. Haijalishi kuna wengine jana walikuona wakakupiga mate kwa sababu hawakutaka wakuone karibu na wewe. Lakini niko na neno kwako asubuhi ya leo that God will not forget you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The word of God in the book of Isaiah chapter 49 from the verse 13 up to 16. The Bible says, Isaiah 49, let me start from verse 15. The Bible says, can a mother forget a baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you. Verse 16, the Bible says, see, I have engraved you on the palm of my hands, and your wall are ever before me. The Bible yeah, let me reach there. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema katika huo mstari ya kwamba mwanamke anaweza kumsahau na mtoto ambaye aliyezaa, wala asiwe na huruma na yule mtoto. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba lakini mimi Bwana ambaye yuko juu mbinguni sitaweza kukusahau. Jina la Bwana lipewe sifa. Haijalishi kama wewe ni kiwete, haijalishi kama wewe ni kigugumizi, haijalishi wewe huna pesa, haijalishi hata hukulipa karo ya shule ya mtoto wako, haijalishi hata kama macho yako ni chongo, anasema ya kwamba I will not forget you. Praise the name of the Lord. Anasema ya kwamba see, I have engraved you in the palms of my hands. Jina la Bwana lipewe sifa. This was a prophetic word when Isaiah was speaking to the people of God. Na alikuwa ananenea wale watu walikuwa katika mateka. He was speaking to those people who were in captivity. Jina la Bwana lipewe sifa. Walikuwa katika mateka muda mrefu. Walikuwa katika jela ya utumwa katika muda mrefu. Walikuwa wanajaribu kujitoa mahali pale, hawakuwa wanaweza. Walikuwa wanajaribu kuinuka lakini hawakuwa wanaweza. Walikuwa wanajaribu hata kutoka mahali pale pa utumwa, but they could not be able to come out of that prison. Jina la Bwana lipewe sifa. Labda siku ya leo uko Katika utumwa. Labda siku ya leo uko katika jela, jela ya utumwa, jela ya madeni, jela ya magonjwa, jela ya kuinukiwa hata na majirani. Jirani anapokuona hivi uko na kaguo kapya, anakudharau tu bila sababu. Jirani anapoona umenunua pikipiki mpya, anakudharau bila sababu. Hiyo pia ni jela. Jina la Bwana liinuliwe. Labda ulijenga nyumba na loni, lakini jirani hataki kuona hiyo. Hiyo bado ni jela. Lakini Biblia inasema namna gani? Ya kwamba yeye Mungu hataweza kukusahau. Hakuna siku Mungu atakusahau. Anasema kwamba nimekuchora katika vitanga za mikono yangu. Haleluya. Wakati Mungu anapoangalia vitanga ya mikono yake anakuona wewe. Haleluya. Piga Yesu makofi kama unaamini. Praise the name of the Lord. Wengi wetu tumekuwa katika vifungo. Mioyo yetu inaugua, mioyo yetu inaomboleza. Tumekuwa na kilio ndani ya mioyo yetu na tunashindwa, nani huyu atatutoa katika hii jela ya utumwa? Nani huyu atatutoa katika hali ya kuomboleza? Ni nani huyu atatutoa katika ile shida tuko nayo? Nataka nikuambie mpendwa, asubuhi ya leo, there is God in heaven who can deliver you. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Your people whom you are living together with, they cannot be able to help you. Wanakuona wanasema ya kwamba hutafika mbali. Wanakuona wanasema ya kwamba hata watoto wako hawatasoma. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Biblia inasema ya kwamba forget the former things, for I'm doing a new thing in your life. Sahau yale yaliyopita. Sahau mateso uliyopitia. Sahau aibu uliyopitia. Sahau matukano ambayo uliyotukanwa. Haleluya. Anasema anafanya jambo jipya katika maishani mwako. Kama unaamini, pigia Yesu kelele na useme amen katika jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Unakuwa mtu wa kufa moyo, unakuwa mtu wa kunungunika, unakuwa mtu ambaye ako na machungu, unakuwa mtu ambaye amekosa matumaini. Lakini Biblia inasema ya kwamba sitakusahau. Haleluya. Ukiwa na rafiki kama huo, unafaa ukuwe moyo wako ukibubujika kwa furaha, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema ya kwamba upitapo katika bonde la uvuli wa mauti, haleluya, hautaangamia. Praise the name of the Lord. Anasema ya kwamba gongo lake na fimbo yake itaweza kukufariji. Haleluya. Sijui unapitia bonde ya aina gani. Labda ni bonde ya magonjwa, labda ni bonde ya shida, labda ni bonde ya matukano, lakini Mungu anasema ya kwamba upitapo katika bonde la uvuli wa mauti, haleluya, I'll be together with you. Gongo lake na fimbo lake zitaweza kukufariji. Inamaanisha namna gani? You are not alone. Praise the name of the Lord. Kuna mmoja amekushika mkono. Wewe hauko peke yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Jukumu letu ni kusahau yaliyopita, kusahau shida ambazo tulizokuwa tunapitia. Tunamwamini Mungu, tumwambie kwamba Bwana, nakungoja wewe. I have to trust you, oh God. Daudi anasema ya kwamba nitainua macho yangu, praise the name of the Lord, nitazame juu milimani, haleluya, kwa maana msaada wangu unatoka kwako wewe Jehova. Praise the name of the Lord. I'll lift up my eyes to the hill, because that is where I can get my help from. Mnaoishi pamoja na wao, labda ukiwapelekea shida yako wanaona ya kwamba kama unawasumbua. Jina la Bwana pewe sifa. Nafurahishwa na yule mama ambaye alikuwa anadaiwa, akamwendea mtumishi wa Bwana, akamwambia mtumishi wa Bwana, mimi nadaiwa na mpaka ule anayenidai anataka achukue watoto wangu waende wakuwe watumwa. Haleluya. Tumekataa, watoto wako hawatakuwa watumwa. Praise the name of the Little oil. Mafuta kidogo tu, hela kidogo tu, kabiashara kadogo tu. Praise the name of the Lord. Tumaini kidogo tu. Hallelujah. I have little oil. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Akamwambia mama, haijalishi kama wewe uko na mafuta kidogo. Hallelujah. Lakini enda ukateke birika, enda ukateke mitungi. Hallelujah. Haijalishi ni mitungi ya aina gani. The woman was given an assignment. Praise the name of the Lord. Labda kama ni wewe ungesema ya kwamba huyu mtumishi anasema namna gani? Labda angeniambia receive and I receive. Maybe he could have given me money, but he didn't. Amenipa assignment. Kuna assignment ambayo Mungu amekupatia na ni wewe tilia mkazo malize hiyo assignment. I can see that woman was walking here and there. Anapokuta yule mama anamwambia, mama, nimekuja. I want to clean your garbage here. Mama anasema huyu mwanamke kwani amerukwa na akili? Jina la Bwana pewe sifa. Kwani huyu mama kichwa yake imeharibika? Mama anaokota mikebe mitupu. Haleluya. Anaenda kwa mwingine, anaendelea kuokota mikebe mitupu. Jina la Bwana pewe sifa. Anaokota mikebe mitupu. Anasema ya kwamba moyoni mwake, mtumishi alinipatia kazi niokote mikebe mitupu. Jina la Bwana pewe sifa. The woman was in bondage. The woman was in captivity. Kifungo ya kudaiwa madeni. Ni nani hapa adaiwi? Praise the name of the Lord. Lakini unaweza funguliwa katika hicho kifungo cha madeni. Ni nani anaamini? Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Mwanamke anasonga, anamwambia yule mama anapokuta mama Mwita, anamwambia mama Mwita, today I have not come to borrow sugar or salt. Hallelujah. I have come with another assignment. Nimekuja kuokota mikebe mitupu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mama, yule mama anamwangalia na macho ya kando. Naomba unisafishie hiyo garbage yangu, hata nilikuwa nataka kulipa fulani ya kuja asafishe. Praise the name of the Lord. Naye huyu mama naye anakuwa na furaha moyoni mwake kwa sababu alikuta mikebe mingi. Praise the name of the Lord. Mama kaendelea kuokota mikebe mitupu. Anapokutana na mwingine anafikiria kwamba mama Mwita anakutana naye anamwambia, na umekuja nini kwangu asubuhi? Anamwambia I have a segment. Na anamwambia najua nakuja kuomba zile nguo zimezeeka. Praise the name of the Lord. Mama anasema leo sio nguo zile zimezeeka. I have assignment from my prophet. Hallelujah. Nataka niokote ile mikebe mitupu. Praise the name of the Lord. I was speaking about that God cannot forget you. Mwanamke akaokota mikebe yote akapeleka kwake, akamwambia mtumishi wa Bwana, I have already collected all the bottles. Yule mama hakujali hata kama ni birika. Jina la Bwana pewe sifa. Alikuwa anaokota, anaenda anasafisha. Alipoenda kwake akaambiwa na neno la Bwana, jifungie ndani na mtoto wako. Haleluya. Uanze kumimina yale mafuta ulisema ni kidogo. Haleluya. Siku ya leo nimekuja na neno kwako. Ni wakati wa kumimina baraka. Ni wakati wa kumimina baraka. Ni wakati wa kumimina baraka. Haleluya. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Mama kaendelea kumimina mafuta haishi. Jina Bwana pewe sifa. Mafuta haishi. Mikebe ndio iliisha. Praise the name of the Lord. Mikebe yote ikaisha. Kuna baraka ambazo Bwana ametuandalia sisi ndio tutashindwa kuiafikia. Haleluya. Akaambiwa na mtumishi, you are finished. Na unajua kwa nini mama alijifungia ndani na kijana wake? Kwa sababu kulikuwa na Odhiambo pale nje, kulikuwa na Kamau pale nje, kulikuwa na Mwita ambayo wangezuia baraka hizo asipate. You have to know how to take care whom you are Together with. Sio watu wote wanakupenda. Sio watu wote wakiona umevaa vizuri wanafurahia. Sio watu wote wameona umeanza biashara watafurahia. Haleluya. Wengine watakuwa na kinyongo ndani yao. Praise the name of the Lord. Akaambia, now you have finished the first assignment. I want to give you another assignment. Go and open a wholesale. Just imagine the woman who was a borrower. Akaambiwa enda fungue supermarket. Jina la Bwana pewe sifa. Nataka nikuambia kwamba kuna wakati Mungu atakuandalia meza mbele ya watesi wako. Haleluya! Atakuandalia meza mbele ya watesi wako. Yaani nataka nikwambie, Kamau alipokuwa anaingia katika ile wholesale kwa sababu kulikuwa na ukame, anakuta yule mama hapo, anashangaa, ni yule mama kweli? Mama anamwambia unataka nini? Mafuta. Anamwekea na anamuongezea. Praise the name of the Lord. Mwingine anapokuja pale anakuta ni yule mama, anamwekea na anamuongezea. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba baraka za Mungu zitaandamana na wale wamwaminiao. Haleluya. Praise the name of the Lord. Mama akafungua wholesale, akauza mafuta. Yule mdeni wake akija asubuhi kugonga gonga mlango akamwambia, you know what? How much do I owe you? Hivyo ndio tutawaambia wale wanatudai. Unajua namna gani unadai pesa ngapi? Hata nimechelewesha hii hela yako, nataka nikuongezee 5,000 juu yake. Haleluya! Kwa maana baraka za Bwana zitaandamana na wale ambao wanaomwamini Mungu. Praise the name of the Lord. Akalipa deni. Captivity. Coming out of captivity. It's only God who can remove you from that captivity. It's only God who can remove you from that pit. Jina la Bwana lipewe sifa. Mama akalipa madeni yote. Mama akaondolewa aibu. Mama akabadilishiwa jina. Mama akageuziwa hata sura. Nataka nikwambie Mungu atakuondolea aibu siku ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Atakuondolea aibu. Biblia inasema ya kwamba imba wewe uliye tasa. Isaiah 54. Sing, O barren woman. Jina la Bwana lipewe sifa. And some people can ask themselves, how can I sing and yet I am barren? And you yourself, you can also ask, how can I raise my voice and yes, I am empty? Sina pesa, sina karo ya shule. Lakini Isaiah anasema ya kwamba imba wewe ambaye uliye tasa, wewe ambaye hujawahi pata uchungu. Haleluya! Kwa maana watoto wako watakuwa wengi. Jina la Bwana lipewe sifa. How will I sing and yet I am barren? Nitaimba aje na sasa sina pesa? Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nataka nikwambia kwamba I can sing because I have faith in God. I can dance because I have faith in God. I can jump because I have faith in God. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nikasema ya kwamba imba wewe uliye tasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anatembea pamoja nasi. Mungu wetu ni kimbilio. Haijalishi umepitia shida gani, haijalishi umepitia utumwa wa aina gani. Nashukuru Bwana kwa sababu ya mtumishi wa Bwana pale ametusaidia, ametumiminia mafuta ya Mungu juu yetu, na sasa tuko na mamlaka ya Bwana. Tunaweza imba kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya! Nasema kuanzia leo kuendelea, baraka za Mungu zikamiminika juu yako. Haleluya! Nasema Mungu akaweza kukuinua. Nasema Mungu akaweza kukuongezea. Praise the name of the Lord. Ati mwanamke anaweza kusahau na mtoto aliyezaa na hata asipate uchungu na yule mtoto. Haleluya. Anaweza. Anaweza sahau. Ndugu yako anaweza kukusahau. Mlizaliwa pamoja. Kwani walifanya Yusufu namna gani?
Waliona Yusufu ameshonewa koti, a coat with so many colors. Praise the name of the Lord. Wakamwonea kinyongo. Wewe unaonea ndugu yako kinyongo, acha kuanzia saa hii. Wakamwonea wivu, wewe unaonea ndugu yako wivu, acha kuanzia saa hii. Haleluya. Wakasema huyu tutafanya namna gani? Wacha tumuuze. Wakasema ya kwamba wacha tumuue. Praise the name of the Lord. Lakini mmoja wao akasema ya kwamba wacha tumweke kwenye shimo. Praise the name of the Lord. Katika hiyo shimo ulioko siku ya leo, kuna watu walikuweka katika hiyo shimo. Shimo ya magonjwa. Unashinda mtu amefungwa. Praise the name of the Lord. Lakini kuna wakati wa Mungu atakutoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, nataka kusema namna gani? Haijalishi unapitia nini siku ya leo, kuna wakati wa Mungu anakuja kukuinua. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia magonjwa aina gani, Mungu anakuja kukufungua katika hicho kifungo. Wakati wa kufunguliwa ni sasa, wakati wa kuinuliwa ni sasa, wakati wa kusifu ni sasa. In the mighty name of Jesus. Simama juu kwa miguu yako, tunataka tumuite Jehova. Tunataka tumwambie Bwana anastahili. Tunataka tumwambie Bwana yeye ndiye Mungu. Tunataka tumwambie Bwana asante Jehova. Inua sauti yako mwambie Bwana anatamalaki. Inua sauti yako mwambie Bwana anastahili. Inua sauti yako mwambie Bwana anaweza. Inua sauti yako. Labda umekuwa katika bonde muda mrefu, umekuwa ukiomboleza muda mrefu, umekuwa ukilia muda mrefu. Wakati ni sasa wa kumwambia Bwana, nimekataa kudharauliwa, nimekataa kudharauliwa. Umwambie Bwana magonjwa sio sehemu yako. Wewe ni mgonjwa mahali hapo, mwambie Bwana magonjwa sio sehemu yako. Mwambie Bwana kudharauliwa sio sehemu yako. Mwambie Bwana akubadilishie jina. Mwambie Bwana akupe jina lingine jipya. Mwambie Bwana akupe jina jipya. Haleluya. Mwambie Bwana kuinue mara tena. Mwambie Bwana kuoshe tena. Mwambie Bwana kurehemu tena. Hey, umekaa katika birika muda mrefu. Wakati wa kutoka katika birika umefika. Ni wakati wa kuinua jina la Bwana. Tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Tumwambie anastahili, kwa maana yeye ni Jehova. You are worthy, you are worthy. You are mighty, you are mighty. We worship you, King of Kings. We raise up your name in high, O God. Oh, there is none like you. There is none to worship except you. Nataka kusikia mtu pale akimuita Bwana. Nataka kusikia mtu pale akisema ya kwamba, hey, nimekuwa katika mateka muda mrefu, lakini wakati wangu wa kufunguliwa, wakati wangu umefika. In the mighty name of Jesus. We thank you, the King of Kings. We worship you in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We thank you. Oh, thank you, Holy Spirit of God. Oh, in the name of Jesus. We are relying upon you, O God. You are good. You are good, O Lord. You are worthy. You are mighty. Tumekataa kudharauliwa. Tumekataa kuinukiwa. Tumekataa kuomboleza. Tumekataa kulia tena. In the name of Jesus, we worship you. Oh, yes, Lord. In the mighty name of Jesus, we worship you, King of Kings. We do praise you. In the name of Jesus. Umekuwa na shida muda mrefu. Mwambie Bwana akusaidie. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. You are the King of Kings. You are Jehovah. You are mighty. Magonjwa hayo yashindwe katika jina la Yesu. Ulemavu ushindwe katika jina la Yesu. Shida zote zishindwe katika jina la Yesu. In the name of Jesus. We worship you, King of Kings. Oh, hallelujah. You are worthy. In the name of Jesus. Tunataka tuombe ombi moja mbele za Bwana. Dear Lord, Father in heaven, we are before thy presence this morning, O God. We thank you, King of Kings, because you are our God. We thank you, Jehovah, because you have said that you will not forget us, oh God. You have said that you'll be together with us until the end of the age. Oh Bwana, tunaomba tutoe katika janga za maisha. Tunasema magonjwa siyo sehemu yetu, umasikini siyo sehemu yetu, kudharauliwa siyo sehemu yetu. Bwana, tunaliinua jina lako in the mighty name of Jesus. Ningeomba kila mmoja inue mikono yake juu. Tunataka tupatie Bwana sadaka makofi. Tumwambie Bwana tuko huru sasa. Tumwambie Bwana tupige kelele katika jina la Yesu. Ninaposema 1, 2, 3, kila mtu atainua sauti yake na inue sauti yake juu katika jina la Yesu. 1, 2, 3, pigia Yesu kelele. Jina la Yesu. We can be seated in the name of Jesus. Naomba Mungu wa mbingu akaweza kukubariki na akaweza kuwa pamoja nanyi